Haleluya. Nataka tuangalie vikwazo vikubwa vya kanisa. Vikwazo vikubwa vya kanisa. Vikwazo viko vingi. Sawa eh? Vikwazo ni vingi. Lakini sisi tutazungumzia vichache. Kwa muda huu nilionao wa dakika kidogo, nitakufikisha tu nitakapokufikisha. Kwa sababu kesho tunaendelea na maombi, basi tutakuwa na kitu kingine cha kuendelea kujifunza. Haleluya. Tunazungumzia vikwazo vikubwa vya kanisa la Kristo. Vikwazo vikubwa vya kanisa sio uasherati. Sawa eh? Sio hata uchawi, maana hata uchawi wenyewe mimi hata siuoni. Sawa eh? Vikwazo vikubwa vya kanisa la Kristo ni uovu. Sema uovu. Sema uovu. Ni uovu. Yaani uovu ni zaidi ya uasherati. Uovu ni zaidi ya wizi. Uovu ni zaidi ya dhambi zote ambazo tunazijua ambazo Mungu alisema tusifanye. Bwana asifiwe sana. Sema uovu. Uovu ni kikwazo kikubwa cha kanisa. Kikwazo kikubwa cha kanisa. Uovu, nataka uone kwa ukubwa. Uovu hauzuii wewe usiokoke. Sawa eh? Uovu hauzuii mimi kuitwa mchungaji. Hauzuii mimi kuitwa askofu. Hauzuii mimi kuitwa daktari. Hauzuii mimi kuitwa profesa. Uovu hauzuii wewe kuitwa mume wa mtu au mke wa mtu. Tuko pamoja? Uovu hauzuii kanisa lisiwepo. Yaani kanisa linakuwepo. Sawa eh? Na wewe unakuwepo. Na kanisani tunaabudu. Kinachofanyika kwenye hii nguvu, maana lazima tuende kwa upana kidogo. Tumesema uovu ni nguvu, si ndio? Uovu ni mkakati mkubwa. Watu walikuwa wanazungumza habari ya uzinzi, kuiba, kuua, kusema uongo, sijui kufanya fanyaje. Lakini sasa hivi ili uone huo mkakati ulivyo, vyote hivyo si yote tunavijua. Ukienda kwa Waislamu wanajua kuna amri 10 za Mungu. Ukija kwa Wakristo wanajua kwamba kuna amri 10 za Mungu. Lakini hebu iangalie jamii leo. Tuna kitu inaitwa madawa ya kulevya. Sawa eh? Huyu yeye ananunua kidogo, anakunywa, analewa. Tunapoteza nguvu kazi ya mtu huyu. Anakuja na mwingine anajiunga, anakuja na mwingine anajiunga, anakuja na mwingine anajiunga. Lakini kumbuka wanakula dawa ya kulevya, hawana pesa mkononi. Sawa eh? Si lazima wataiba. Yaani nataka uone mkakati wa uovu jinsi ambavyo ni mbaya. Yaani kinainuliwa kitu cha kuwachochea watu wakisha kumaliza kukifanya, kinakwenda kutenda kitu kingine kibaya nyuma yake. Hauwezi kupita mahali usiku, watu wanakamatwa, wananyang'anywa vitu vyao. Ni kwa sababu watu wanataka pesa za kwenda kununua bangi, za kwenda kununua hivi. Lakini siku hizi mambo ya uzinzi imekuwa ni kama starehe tu kawaida. Hiyo haistui mtu. Ukizini, yaani wala hakuna anayekuuliza. Lakini mkute mtoto wako amekula madawa ya kulevya, moyo wako unaumiaje? Unaumiaje? Wakati wewe umezaa ili uone familia yako ikinyanyuka. Leo unamkuta mate yanamteremka kote kwenye mwili, kifua kimejaa mate huku, utafikiri mtoto wa miezi 6. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nguvu ya uovu ilivyo mbaya. Nguvu ya uovu ni mbaya kwa sababu haipigi kelele. Tulikuwa na dada Amina pale. Dada Amina, hebu tupungie kidogo. Simama, sema Bwana asifiwe. Ana watoto wake wangapi? 4. Lakini akiwa na mimba ya mtoto wa pili alipata tatizo. Anapoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote. Anakaa tu anawaangalia. Anakaa tu anawaangalia. Ameishi hivi amezaa mtoto wa 3. Ameishi hivi amezaa mtoto wa 4. Anapoteza, anarudi. Anapoteza, anarudi. Lakini mwisho wa siku aliletwa hapa. Watumishi wa Mungu wakapambana. Tukijua ni mapepo tukapiga.
Mapepo, mapepo tumepiga mpaka mate yakatuishia, msemo wa mchungaji. Tulipiga mpaka tunataka afunguliwe, hatukuona kama alikuwa anafunguliwa. Sawa eh? Lakini baadaye tumeshakaa naye muda mrefu, ameshakwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Mimi nikawaomba watumishi wa Mungu, nikamwambia msimuombee tena, muache. Nikamtafuta daktari wa kitengo cha afya ya akili. Nikamwambia 1 2 3 4 5. Akasema huyo mlete kwetu, inawezekana anahitaji counseling. Sasa mimi akili yangu ikaniambia huku ndani tumekosa mtu wa counseling. Tunahitaji mtu wa nini? Wa counseling. Inawezekana wengine sio mapepo, wamepitiwa tu na upepo wakao kama walivyo. Tukaenda kwa daktari. Tumefika, yule daktari alinishukuru sana. Akasema mchungaji, nimekupenda bure. Kaambia kwa nini? Akasema kwa sababu kinachomuuma mwanadamu sio kila kitu ni mapepo. Wakati mwingine ni stress tu, maisha yamekuwa magumu, mtu anapitiliza huko. Sasa ukikemea pepo, pepo alipo, maana aliwezi kutoka kwa sababu alipo. Akampa dawa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Leo anafanya biashara.
Amen.
Nataka nikuonyeshe hiyo mifumo inanyanyuliwa. Mama mtu mzima anapigwa akili anatulia. Wewe unanyamaza tu. Ukimsemesha na uangalia tu. Sema Bwana asifiwe. Ukimwambia Bwana asifiwe anahamisha macho anapeleka kwa mtu mwingine. Yaani kama vile hivyo havimuhusu. Ni mama yule, ana watoto wake wanasoma shule. Mpaka watoto wanafunga na kuomba kwa ajili ya mama yao. Nataka uone jinsi ambavyo mfumo, nguvu ile, yani nguvu ya uovu ni nguvu mbaya. Ni zaidi ya kumchinja mtu kisu, kwa sababu ni nguvu ambayo inamkula mtu taratibu bila kujigundua. Ndani ya kanisa hii nguvu ipo sasa. Watu wapo huku ndani. Unakuta walevi tunao, washirikina tunao, wenye nyumba ndogo tunao, wapo kanisani. Na kwa sababu hatujakubali kukaa kwa Roho Mtakatifu masaa mengi, hawezi kuyafunua kwetu. Maana hatuna muda naye. Tumemnyima Mungu muda. Ukimnyima Mungu muda, Mungu hawezi kusema. Alafu Mungu haombi kusema. Sisi ndio tunaomba Mungu atusemeshe. Tunapoomba Mungu atusemeshe, maana yake ni kwamba tunampa muda. Tunapomnyima muda hawezi kusema na sisi. Kwa sisi tumesababishwa kuiondoa nguvu ya kanisa ndani ya kanisa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa sisi tunaondoa nguvu ya kanisa ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema hawa watu wakakaa, wakamega mkate kwa shirika, wakaomba pamoja, maana walikuwa na nia moja. Ndio maana siku hiyo tumekuja hapa nikawaambia, hebu acha mambo yako yote ambayo unataka kuyaombea, twende tuombee haya ili Mungu ajitukuze. Tumekuja kukumbwa na ubinafsi wa ajabu. Lakini ubinafsi sio dhambi unayoweza kuiona waziwazi. Lakini ukienda mbele za Mungu sasa, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu umenipa neema. Sante kwa ajili ya mke wangu, sante kwa ajili ya mume wangu, sante kwa ajili ya watoto wangu, asante kwa ajili ya bakuli nilizonazo, sante kwa ajili ya sufuria nilizonazo. Yaani unabaki hapo vitu ulivyo navyo, vitu ulivyo navyo, vitu ulivyo. Mimi nataka kukwambia hivi, kutoka hapo ukawa mtu mwenye kifua cha pesa huwezi. Huwezi. Lazima uhame kabisa. Yaani lazima tuhame kwenye hiyo. Sisi tulipoitwa kwenye wokovu, tumeitwa kuja kumtumikia Mungu. Hatukuitwa kuja kukaa hapa tunahubiriwa kila siku, tunatoa sadaka tunaenda. Maanake nilipookolewa mimi, huyu anapaswa ajifunze kitu kwangu. Na yeye akiokolewa, mtu mwingine ajifunze kitu kwake. Sasa kwangu wanajifunza nini? Kuchelewa kanisani, kuacha kufunga, kuto kusoma neno. Nataka nikuonyeshe uovu ulivyo mbaya. Uovu unafanya vitu vingi alafu vidogo vidogo vya kijingajinga tu, lakini kanisa linayumba, linakosa miguu, linashindwa kabisa kuendelea mbele. Kwa hiyo uovu kama uovu ni kitu kibaya. Uovu ni sawasawa na sumu iwekwe kwenye maji kule juu, alafu waende wakainywe watu wa Robosileti kule chini. Maana wanakunywa sumu ambayo hawakujua imetokea wapi. Unaona, watu wanaanza kupata kansa. Mnasema watu wa sehemu hii hapa wana kansa. Yote hiyo ni mifumo tu. Ni mifumo tu. Mimi naendelea kujiuliza kwamba huu uovu, kanisa lisipogundua huu uovu, ni nini kinakwenda Kufanyika ndani ya kanisa. Kila kanisa linakimbia kuwa la kawaida. Miujiza sasa hamna. Ishara na miujiza hakuna. Kama ipo ni ya kuibia. Unabii wa kweli sasa umeanza kuwa nadra. Kila mtu anayeota ndoto anatamani kwenda kusema. Niliwaambia kwenye maombi ya wiki tuliyomaliza kwamba si vema na wala si haki. Wewe umeona mambo yangu unanikimbizia. Kwani wakati wewe ukiongea na Mungu mimi nilikuwepo? Tuseme tu ukweli. Wewe umeongea na Mungu kwa habari yangu mimi, si ndio? Mungu sasa amekusemesha wewe. Sasa wewe unanikimbizia mimi nifanyeje? Ndio namwambia mchungaji, tuombe, mimi jana nimekuona unapita kwenye mambo magumu, mimi usiniambie. Umepewa jukumu la kwenda kuombea hayo mambo magumu uliyoyaona ili Mungu baadaye akupe maelekezo. Sasa tunakimbia maelekezo, tunapeleka ujumbe. Wanasema kuitwa ni jambo moja, lakini kutumwa ni jambo lingine. Wewe umeona mambo yangu, mimi usije kuniambia. Wasiliana na aliyekuonyesha. Zungumza wewe na yeye, maana umepewa nafasi ya kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Kwa sababu nayo ni neema. Kupewa mambo ya mchungaji wako sio kitu kidogo. Ni neema. Simama, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Lia mbele za Mungu kwa ajili yake. Umeona? Ili kesho Mungu akutumie. Siku hizi Mungu hana watu wa kuwatumia leo, kesho na kesho kutwa. Ndio unaona unabii unapaa hapa, kesho kutwa unatanga la mtoni. Kesho kutwa huko Kisongo, Mtondogo huko Monduli. Unaenda hivyo. Mnakaa mwaka mzima hakuna unabii. Mnakaa mwaka mzima hakuna neno la Mungu. Ni jambo la ajabu sana ndani ya kanisa. Sasa kwa sababu tunaacha misingi, tunaishi chini ya uovu. Ile nguvu inatukandamiza hapo chini, tunaona hivi tunavyokwenda ndio sawa. Lakini hebu jaribu kuangalia maisha tulio nayo. Ni maisha yenye furaha? Je, si maisha ya huzuni? Mbona tumekata tamaa? Kwa nini tumeridhika kwamba basi imempendeza Mungu kuishi hivi? Lakini sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango wa Mungu kabisa. Mpango wa Mungu ameusema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11, ukisoma utakuta. Unaona? Anasema si mawazo ya mabaya bali ni ya mema, kutupa sisi tumaini letu siku zetu tunazomalizia. Lakini leo kila kitu imekuwa ni mzigo. Tumezaa watoto tunalia nao. Ni mfumo tu. Unaona? Watoto wakienda shule wakirudi, wote wana uwezo wa kuangalia movie. Wote kuanzia darasa la kwanza wote wana uwezo wa kuangalia movie. Na hata ukikaa nao nyumbani, yani kila saa ukiwaambia watoke kwenye TV ni ugomvi mwingine. Hawa wadogo kabisa, hawa wachekechea wadogo hao, wanataka wakae kwenye TV. Wanakwambia hizo series zote wanazijua. Anakwambia sijui kuna Ben 10, sijui kuna nani nani. Mimi vitu vingine hata sijawahi kuvisikia. Navisikia tu kutoka kwao. Navisikia kutoka wapi? Kwao. Mdogo mtoto ukimpa simu hivi, anajua kuipekua, anaipekua, anaipekua mpaka unakuta ameshakwenda ametafuta game zake amekuonyesha. Sisi tunasema ni maarifa yameongezeka. Lakini ni maarifa ya mtu ambaye kesho hutamfuga. Ni maarifa ya mtu ambaye kesho huwezi kumsaidia. Kila wakati wewe unaonekana uko nyuma ya wakati. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya uovu inahakikisha kanisa haliwezi kutawala juu ya ardhi. Kwa hiyo kanisa linakuwepo kama jengo, lakini ni kanisa ambalo halina nguvu. Jaribu kufikiria manabii wote unaowajua. Akitoa unabii leo, baada ya miaka 7 jina lake linafutika kabisa. Hiyo ni nguvu ya uovu. Kwa sababu wanafika mahali wanasema na uongo. Wanafika mahali wanasema na mambo ambayo hayapo. Unaona? Sasa mimi ukinitabiria mara mbili mambo hayapo, sina kuacha. Miguu si ni yangu. Miguu yangu. Takuacha hapo na sadaka nilizokwisha kukuletea za ng'ombe zinazouma zinazojimaliza, naenda. Bwana atupe neema. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema liko baa moja, liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu umewekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini sana. Umeona? Anasema wakwasi wanakaa mahali pa chini, lakini wapumbavu wamewekwa mahali pa juu sana.
Ni Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7 kwa wale ambao hawajaandika. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi nimemuona mtumwa amepanda farasi na wakuu wakienda chini kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Maana yake ni kwamba tunabadilishiwa maisha. Tunaishi maisha ambayo si yetu kabisa. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ndio hapo tunapotoka unaanza kutafuta mchawi. Na ukimtafuta mchawi umkosi kwa sababu wapo. Uinuke kumtafuta mchawi, mbona wengi tu. Hata ukiita tu kwenye ulimwengu wa roho wanajiorodhesha hapo na waona. Wengi tu. Wengi tu. Sasa wewe usitafute mchawi, tutafute kukataa uovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uovu dhidi ya kanisa ni nguvu inayosimama kinyume na kanisa ili kuzuia mafanikio ya kanisa. Mafanikio ya kanisa sio jengo. Mafanikio ya kanisa ni mafanikio yako wewe. Wewe ukifanikiwa, kanisa linafanikiwa. Wewe ukipita kwenye adha, kanisa linapita kwenye adha. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hii nguvu tusipotafuta namna ya kudili nayo kwa mapema, inatesa kanisa, inatesa familia. Bwana asifiwe sana. Kanisa linahitaji silaha za ndani. Yaani watu wainuke ndani kwamba sasa wanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha uovu sio sehemu yao. Hivi ni wangapi wanajua kwamba kiburi ni uovu? Kiburi ni uovu mbaya kabisa. Na ni dhambi ambayo haimning'inii mtu shingoni, lakini anayo. Dharau. Vyote hivi viko ndani ya huo mfumo mmoja huo. Na vyote unakuta vimekusanyika kanisani. Ndio maana tunasema tukienda mbele za Mungu, sisi wenye neema ambao tumepewa hii fursa ya kusema kwamba tunachuchumilia mbingu, tujifunze kujitakasa kila wakati. Bwana asifiwe sana. Jifunze kujitakasa kila wakati. Watu wanaiba wakati wapo kanisani. Kabisa wanaiba. Wanamwibia Mungu, wanaiba mpaka na vitu vya watu. Lakini ukimkuta kanisani ni mtumishi, ni mlokole mzuri tu, ana uwezo wa kukuhudumia, lakini ni mwizi. Ina maana ule mfumo umemkamatia hapo. Ana tamaa, anataka na hiki, anataka na kile, anataka na hicho, na hicho nacho kingekuwa cha kwake hivyo. Hii mifumo ni mibaya. Yaani kama kuna kitu kibaya ni kitu kinachoitwa mfumo, kwa sababu mfumo ni kama ni kitu ambacho hakina jina, lakini kinafanya kazi kubwa. Watu walisema Freemason. Freemason Sijui kama alimuua tutajua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kiuovu ambayo ni mtandao sasa unakwenda. Kwa hiyo kanisa lazima turudi. Yaani tugeuke kabisa kwamba tunaamua kumgeukia Mungu sasa, kama ni kuomba tuombe, kwa sababu hata sisi maisha yetu yako hatarini. Kadri tunavyomweka Mungu mbali ndivyo tunavyoonewa zaidi. Lakini tukikaa na Mungu karibu, afya zetu zitakuwa njema kwa sababu zinalindwa kwa uhakika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika swala la uovu. Aha. Kwa hiyo tunasema kwamba kanisa linahitaji silaha za pamoja na nguvu ya pamoja liruhusiwe kutawala. Lazima kuna vitu tuvipinge, tuvikatae, kwamba kanisa ni lazima lisimame. Siasa mara nyingi tunasema kama sisi serikali haituhusu na hatushughuliki nayo sana, lakini ni kosa. Kama ingekuwa tunapelekwa kwa hakimu, tungeshtakiwa kwa kosa la jinai kuto kushughulika na siasa. Tuna vyombo vya siasa, tuna viongozi wa kisiasa. Ni mara ngapi tumewaombea? Ni mara ngapi tumewaleta mbele za Mungu ili Mungu aweze kutusaidia? Sasa kale ka mfumo kakipita, sisi tunahisi haya mambo hayatuhusu, lakini sisi siasa inatuhusu sana, kwa sababu wale watu walioko ndani ya siasa si ni watu wetu? Wale watu wetu wakikumbwa na madhara yaliyoko kule, na sisi tunapata hasara. Tunaponyamaza tunanyamazaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukijiepusha na siasa, maanake ni kwamba hata ule utawala uliopo hautautambua na hautakuwa na faida kwako.
Lakini Biblia inatuambia kila utawala uliopo umetoka kwa nani? Si umeona? Sasa hapo wewe uhusiki namna gani? Tuache uvivu, turudi tu kwenye mstari. Tumuombee rais wetu, tuombee mawaziri, na zaidi sana tutake mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Hilo ni la msingi sana. Ana watoto wake wangapi? Wanne. Lakini akiwa na mimba ya mtoto wa pili alipata tatizo, anapoteza kumbukumbu, akumbuki chochote. Anakaa tu anawaangalia. Anakaa tu anawaangalia. Ameishi hivi amezaa mtoto wa tatu. Ameishi hivi amezaa mtoto wa nne. Anapoteza, anarudi. Anapoteza, anarudi. Lakini mwisho wa siku aliletwa hapa. Watumishi wa Mungu wakapambana. Tukijua ni mapepo tukapiga mapepo, mapepo tumepiga mpaka mate yakatuishia. Msemo wa mchungaji. Tulipiga mpaka tunataka afunguliwe. Hatukuona kama alikuwa anafunguliwa. Sawa eh? Lakini baadaye tumeshakaa naye muda mrefu, ameshakwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Mimi nikawaomba watumishi wa Mungu, nikamwambia msimuombee tena, muache. Nikamtafuta daktari wa kitengo cha afya ya akili. Nikamwambia 1 2 3 4 5. Akasema huyu mlete kwetu, inawezekana anahitaji counseling. Sasa mimi akili yangu ikaniambia huku ndani tumekosa mtu wa counseling. Tunahitaji mtu wa nini? Wa counseling. Inawezekana wengine sio mapepo, wamepitiwa tu na upepo wakao kama walivyo. Tukaenda kwa daktari. Tumefika, yule daktari alinishukuru sana. Akasema mchungaji, nimekupenda bure. Kaambia kwa nini? Akasema kwa sababu kinachomuuma mwanadamu sio kila kitu ni mapepo. Wakati mwingine ni stress tu, maisha yamekuwa magumu, mtu anapitiliza huko. Sasa ukikemea pepo, pepo alipo, maana aliwezi kutoka kwa sababu alipo. Akampa dawa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Leo anafanya biashara.
Amen.
Nataka nikuonyeshe hiyo mifumo inanyanyuliwa. Mama mtu mzima anapigwa akili anatulia. Wewe unanyamaza tu. Ukimsemesha na uangalia tu. Sema Bwana asifiwe. Ukimwambia Bwana asifiwe anahamisha macho analipeleka kwa mtu mwingine. Yaani kama vile hivyo havimuhusu. Ni mama yule, ana watoto wake wanasoma shule. Mpaka watoto wanafunga na kuomba kwa ajili ya mama yao. Nataka uone jinsi ambavyo mfumo, nguvu ile, yani nguvu ya uovu ni nguvu mbaya. Ni zaidi ya kumchinja mtu kisu, kwa sababu ni nguvu ambayo inamkula mtu taratibu bila kujigundua. Ndani ya kanisa hii nguvu ipo sasa. Watu wapo huku ndani. Unakuta walevi tunao, washirikina tunao, wenye nyumba ndogo tunao, wapo kanisani. Na kwa sababu hatujakubali kukaa kwa Roho Mtakatifu masaa mengi, hawezi kuyafunua kwetu. Maana hatuna muda naye. Tumemnyima Mungu muda. Ukimnyima Mungu muda, Mungu hawezi kusema. Alafu Mungu haombi kusema. Sisi ndio tunaomba Mungu atusemeshe. Tunapoomba Mungu atusemeshe, maana yake ni kwamba tunampa muda. Tunapomnyima muda hawezi kusema na sisi. Kwa sisi tumesababishwa kuiondoa nguvu ya kanisa ndani ya kanisa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa sisi tunaondoa nguvu ya kanisa ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema hawa watu wakakaa, wakamega mkate kwa shirika, wakaomba pamoja, maana walikuwa na nia moja. Ndio maana siku hiyo tumekuja hapa nikawaambia, hebu acha mambo yako yote ambayo unataka kuyaombea, twende tuombee haya ili Mungu ajitukuze. Tumekuja kukumbwa na ubinafsi wa ajabu. Lakini ubinafsi sio dhambi unayoweza kuiona waziwazi. Lakini ukienda mbele za Mungu sasa, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu umenipa neema. Sante kwa ajili ya mke wangu, sante kwa ajili ya mume wangu, sante kwa ajili ya watoto wangu, asante kwa ajili ya bakuli nilizonazo, sante kwa ajili ya sufuria nilizonazo. Yaani unabaki hapo vitu ulivyo navyo, vitu ulivyo navyo, vitu ulivyo. Mimi nataka kukwambia hivi, kutoka hapo ukawa mtu mwenye kifua cha pesa huwezi. Huwezi. Lazima uhame kabisa. Yaani lazima tuhame kwenye hiyo. Sisi tulipoitwa kwenye wokovu, tumeitwa kuja kumtumikia Mungu. Hatukuitwa kuja kukaa hapa tunahubiriwa kila siku, tunatoa sadaka tunaenda. Maanake nilipookolewa mimi, huyu anapaswa ajifunze kitu kwangu. Na yeye akiokolewa, mtu mwingine ajifunze kitu kwake. Sasa kwangu Jifunza nini? Kuchelewa kanisani, kuacha kufunga, kuto kusoma neno. Nataka nikuonyeshe uovu ulivyo mbaya. Uovu unafanya vitu vingi alafu vidogo vidogo vya kijingajinga tu, lakini kanisa linayumba, linakosa miguu, linashindwa kabisa kuendelea mbele. Kwa hiyo uovu kama uovu ni kitu kibaya. Uovu ni sawasawa na sumu iwekwe kwenye maji kule juu, alafu waende wakainywe watu wa Robosireti kule chini. Maana wanakunywa sumu ambayo wakujua imetokea wapi. Unaona, watu wanaanza kupata kansa. Mnasema watu wa sehemu hii hapa wana kansa. Yote hiyo ni mifumo tu. Ni mifumo tu. Mimi naendelea kujiuliza kwamba huu uovu, kanisa lisipogundua huu uovu, ni nini kinakwenda kufanyika ndani ya kanisa? Kila kanisa linakimbia kuwa la kawaida. Miujiza sasa hamna. Ishara na miujiza hakuna. Kama ipo ni ya kuibia. Unabii wa kweli sasa umeanza kuwa nadra. Kila mtu anayeota ndoto anatamani kwenda kusema. Niliwaambia kwenye maombi ya wiki tuliyomaliza kwamba si vema na wala si haki wewe umeona mambo yangu unanikimbizia. Kwani wakati wewe ukiongea na Mungu mimi nilikuwepo? Tuseme tu ukweli. Wewe umeongea na Mungu kwa habari yangu mimi, si ndio? Mungu sasa amekusemesha wewe. Sasa wewe unanikimbizia mimi nifanyeje? Ndio namwambia mchungaji, tuombe, mimi jana nimekuona unapita kwenye mambo magumu, mimi usiniambie. Umepewa jukumu la kwenda kuombea hayo mambo magumu uliyoyaona ili Mungu baadaye akupe maelekezo. Sasa tunakimbia maelekezo, tunapeleka ujumbe. Wanasema kuitwa ni jambo moja, lakini kutumwa ni jambo lingine. Wewe umeona mambo yangu, mimi usije kuniambia. Wasiliana na aliyekuonyesha. Zungumza wewe na yeye, maana umepewa nafasi ya kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Kwa sababu nayo ni neema. Kupewa mambo ya mchungaji wako sio kitu kidogo. Ni neema. Simama, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Lia mbele za Mungu kwa ajili yake. Umeona? Ili kesho Mungu akutumie. Siku hizi Mungu hana watu wa kuwatumia leo, kesho na kesho kutwa. Ndio naona unabii unapaa hapa, kesho kutwa unatanga la mtoni. Kesho kutwa huko Kisongo, Mtondogoo huko Monduli. Unaenda hivyo. Mnakaa mwaka mzima hakuna unabii. Mnakaa mwaka mzima hakuna neno la Mungu. Ni jambo la ajabu sana ndani ya kanisa. Sasa kwa sababu tunaacha misingi, tunaishi chini ya uovu. Ile nguvu inatukandamiza hapo chini, tunaona hivi tunavyokwenda ndio sawa. Lakini hebu jaribu kuangalia maisha tulio nayo. Ni maisha yenye furaha? Je, si maisha ya huzuni? Mbona tumekata tamaa? Kwa nini tumeridhika kwamba basi imempendeza Mungu kuishi hivi? Lakini sio mpango wa Mungu. Huo sio mpango wa Mungu kabisa. Mpango wa Mungu ameusema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11, ukisoma utakuta. Unaona? Anasema si mawazo ya mabaya bali ni ya mema, kutupa sisi tumaini letu siku zetu tunazomalizia. Lakini leo kila kitu imekuwa ni mzigo. Tumezaa watoto tunalia nao. Ni mfumo tu. Unaona? Watoto wakienda shule wakirudi, wote wana uwezo wa kuangalia movie. Wote kuanzia darasa la kwanza wote wana uwezo wa kuangalia movie. Na hata ukikaa nao nyumbani, yani kila saa ukiwaambia watoke kwenye TV ni ugomvi mwingine. Hawa wadogo kabisa, hawa wachekechea wadogo hao, wanataka wakae kwenye TV. Wanakwambia hizo series zote wanazijua. Anakwambia sijui kuna Ben 10, sijui kuna nani nani. Mimi vitu vingine hata sijawahi kuvisikia. Navisikia tu kutoka kwao. Navisikia kutoka wapi? Kwao. Mtoto ukimpa simu hivi, anajua kuipekua, anaipekua, anaipekua mpaka unakuta ameshakwenda ametafuta game zake amekuonyesha. Sisi tunasema ni maarifa yameongezeka. Lakini ni maarifa ya mtu ambaye kesho hutamfuga. Ni maarifa ya mtu ambaye kesho huwezi kumsaidia. Kila wakati wewe unaonekana uko nyuma ya wakati. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya uovu inahakikisha kanisa haliwezi kutawala juu ya ardhi. Kwa hiyo kanisa linakuwepo kama jengo, lakini ni kanisa ambalo halina nguvu. Jaribu kufikiria manabii wote unaowajua. Akitoa unabii leo, baada ya miaka 7 jina lake linafutika kabisa. Hiyo ni nguvu ya uovu.
Kwa sababu wanafika mahali wanasema na uongo. Wanafika mahali wanasema na mambo ambayo hayapo. Unaona? Sasa mimi ukinitabiria mara mbili mambo hayapo, si ninakuacha. Miguu si ni yangu. Miguu yangu. Takuacha hapo na sadaka nilizokwisha kukuletea za ng'ombe zinazouma zinazojimaliza, naenda. Bwana atupe neema. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema liko baa moja, liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu umewekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini sana. Umeona eh? Anasema wakwasi wanakaa mahali pa chini, lakini wapumbavu wamewekwa mahali pa juu sana. Ni Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7 kwa wale ambao hawajaandika. Bwana asifiwe sana. Anasema mimi nimemuona mtumwa amepanda farasi na wakuu wakienda chini kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Maana yake ni kwamba tunabadilishiwa maisha. Tunaishi maisha ambayo si yetu kabisa. Unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ndio hapo tunapotoka unaanza kutafuta mchawi. Na ukimtafuta mchawi umkosi, kwa sababu wapo. Uinuke kumtafuta mchawi, mbona wengi tu. Hata ukiita tu kwenye ulimwengu wa roho wanajiorodhesha hapo na waona. Wengi tu. Wengi tu. Sasa wewe usitafute mchawi, tutafute kukataa uovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uovu dhidi ya kanisa ni nguvu inayosimama kinyume na kanisa ili kuzuia mafanikio ya kanisa. Mafanikio ya kanisa sio jengo. Mafanikio ya kanisa ni mafanikio yako wewe. Wewe ukifanikiwa, kanisa linafanikiwa. Wewe ukipita kwenye adha, kanisa linapita kwenye adha. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hii nguvu tusipotafuta namna ya kudili nayo kwa mapema, inatesa kanisa, inatesa familia. Bwana asifiwe sana. Kanisa linahitaji silaha za ndani. Yaani watu wainuke ndani kwamba sasa wanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha uovu sio sehemu yao. Hivi ni wangapi wanajua kwamba kiburi ni uovu? Kiburi ni uovu mbaya kabisa. Na ni dhambi ambayo haimning'inii mtu shingoni, lakini anayo. Dharau. Vyote hivi viko ndani ya huo mfumo mmoja huo. Na vyote unakuta vimekusanyika kanisani. Ndio maana tunasema tukienda mbele za Mungu, sisi wenye neema ambao tumepewa hii fursa ya kusema kwamba tunachuchumilia mbingu, tujifunze kujitakasa kila wakati. Bwana asifiwe sana. Jifunze kujitakasa kila wakati. Watu wanaiba wakati wapo kanisani. Kabisa wanaiba. Wanamwibia Mungu, wanaiba mpaka na vitu vya watu. Lakini ukimkuta kanisani ni mtumishi, ni mlokole mzuri tu, ana uwezo wa kukuhudumia, lakini ni mwizi. Ina maana ule mfumo umemkamatia hapo. Ana tamaa, anataka na hiki, anataka na kile, anataka na hicho, na hicho nacho kingekuwa cha kwake hivyo. Hii mifumo ni mibaya. Yaani kama kuna kitu kibaya ni kitu kinachoitwa mfumo, kwa sababu mfumo ni kama ni kitu ambacho hakina jina, lakini kinafanya kazi kubwa. Watu walisema Freemason. Freemason tunasema kwamba ilikuwa ni shirika la wajenzi huru, lakini leo kimekuwa ni kitu cha kichawi. Mtu akijiunga na Freemason wanasema anatoa sadaka ya wazazi, anatoa sadaka ya watoto, anatoa sadaka ya majirani. Si mmeshasikia? Si mmesikia? Hao watu wa Freemason